Uhondo TV kazi yetu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Serikali ya Tanzania imesema mahakama kuu nchini Afrika Kusini imezuia ndege ya Air Tanzania kuondoka nchini humo kuanzia Agosti 24, 2019 kutokana na kesi ya madai iliyofunguliwa na Hermanus Steyn. Steyn, raia wa Afrika Kusini, anadai fidia baada ya mali zake kufilisiwa na serikali ya Tanzania mwaka 1980. Hayo yameelezwa Agosti 25 mwaka 2019 na msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas wakati akihojiwa na shirika la utangazaji nchini TBC. Ndege hiyo aina ya Airbus A220-300 inashikiliwa katika uwanja wa Oliver Tambo jijini Johannesburg baada ya kufanya safari zake kadhaa tangu shirika la ndege Tanzania ATCL lianze kufufua ruti zake za nje ya nchi. Katika maelezo yake, Dr. Abbas amesema Steyn aliridhia mali hizo kutaifishwa, lakini hoja ikaja alipofidia kiasi gani. Ndege zetu zipo salama kwa maana ya ndege sita ambazo Airbus Tanzania kwa sasa zinaziendesha, isipokuwa hii moja ambayo tumetoa taarifa kuwa imezuiliwa kwa ajili ya kesi. Watu wanahusisha jambo hili na madeni ya zamani kwenye shirika kati ya Air Tanzania na shirika la ndege la Afrika Kusini. Niseme tu kuwa hii kesi haihusiani na hilo, amesema Dr. Abbas. Ameongeza alikuwa Steyn na mashamba, mifugo na mali nyingi. Kwa hiyo serikali kwa wakati huo ikaona ni sahihi hizi mali zitaifishwe. Kwa hiyo ukitaka kuchimbua mgogoro huu asili yake utatoka miaka ya 1980. Amesema ilipofikia miaka 1990 walikubaliana fidia atakayolipwa. Miaka 2000 akalipwa na kuna kiasi kilichobaki ambacho muhusika amefungua kesi akitaka amaliziwe kulipwa. Ukiangalia awamu zote za uongozi kulikuwa na makubaliano. Ukiangalia hatua za kimahakama walikubaliana, lakini malipo hayakufanywa, lakini yalikuja kufanywa katika awamu ya 4, amesema Dr. Abbas. Dr. Abbas amesema mdai huyo amekwenda Afrika Kusini kwa taratibu za mahakama, akibainisha kuwa zipo nchi ambazo mtu anaruhusiwa kuomba hukumu ya nchi nyingine itekelezwe kwenye nchi aliyopo. Alisisitiza kuwa ni taratibu za kawaida kwenye sheria. Sisi tunaheshimu utawala wa sheria kwa sababu ni mfumo wa kawaida. Sheria itafuata mkondo wake, ukiisoma ile hukumu inaturuhusu kuipinga. Nafikiri wanasheria wetu wataichambua na wataona hatua gani za kuchukua, lakini ni mfumo wa kisheria ambao serikali tunaufuata na tunauheshimu. Tunawahakikishia Watanzania kuwa tunasimamia maslahi ya taifa. Ndege yetu itarudi na itaendelea na shughuli zake za kawaida, amesema Dr. Abbas. Amesema kesi ya msingi haijasikilizwa kwa sababu anayedai fidia ametumia sheria za Afrika Kusini kuomba kutekeleza hukumu ya nchi nyingine. Kesi ya msingi ya kiasi kilichobaki kwamba tukilipe haikusikilizwa. Yeye aliomba maombi madogo ambayo pia yana sehemu mbili kusikilizwa, wote serikali ya Tanzania na mdai na mahakama, au kusikilizwa na yeye mwenyewe kama alivyofanya. Kushikiliwa kwa ndege hiyo kunarejesha kumbukumbu ya ndege nyingine ya Tanzania aina ya Bombardier Q400-8 iliyozuiliwa nchini Canada mwaka 2017 kutokana na madai ya shilingi bilioni 87.3 zilizokuwa zinadaiwa na kampuni ya kikandarasi. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.